Hello fans, karibu msikilizaji na mtazamaji wa media yako bora sana ambayo unakuwa ukitegea sikio kila ifikapo siku kwa nyingine siku. Leo tumekutana naye mwanamuziki ambaye anakuwa ni mwanasanaa ambaye anakuwa ni wa asili ya tarafa la Fizi, lakini anakuwa anafanyizia kazi yake maeneo ya Tanzania pale. Utajiuliza ni nani, labda tunaye upande wangu hapa na tutakwenda kuzungumzia naye machache mawili matatu manne matano kama sita saba vile, na labda kwanza atakwenda kujitambulisha peke yake, tumpatie mic. Bwana vipi?
Mi niko poa
Sijui unasemaje?
na nshukuru Mungu kabisa, niko nzima.
Safi safi sana. Lakini mbona kama unaongea Kiswahili cha Kongo sana, hujaishi Tanzania miaka mingi?
Mimi Kiswahili yote naongeaka.
Yote unaongea. Kwa tuende katika muondoko gani? Kiswahili cha Tanzania ama cha Kongo? Chote tutakuwa na changa tu.
Nyie ndo mtataka, maana hapa niko Kongo, natakiwa niongee Kiswahili cha Kongo.
Tunachanga sasa, tunachanga chote.
Nitakuwa na changa.
Okay, asante sana. Naam, ni Gatuzo. Gatuzo nani?
Anyanga.
Gatuzo Anyanga.
Ndio.
Hivi Gatuzo, tunataka kwanza tujue, je, jina la Gatuzo ni jina ambalo linakuwa ni lako la kizazi au la, au ni jina ambalo ulikwenda kujipachika peke yako?
Hiyo nimepachikwa tu.
Umepachika na akina nani? Akina nani?
Nilipachikwa na watu
Akina nani? Watu gani sasa?
bamoya hivi
Ba wapi?
bakule kwetu.
Eske uko sire kama ile jina nakupendeza kameme après avoir wewe kujikuta uko mjina ya Gatuzo Anyanga?
Inanipendeza.
Sana. Batu wanakwambiaka haya après avoir kukua mjina ya Gatuzo.
Pengine wanaanza jiita mi.
Weye, hii jina ya Anyanga ilitokaka wapi? Eske unakunywa Anyanga réellement?
Hapana, sikunywaki, ni jina yetu nayo. Jina baba yangu.
Jina babako ndo anaitwa Anyanga.
Anaitwa Anyanga lakini hakunywaki.
Akunywaki.
Mitu njo nakunywaka.
Wewe ndo unakunywaka. Kwa hivi tukihitaji kanyanga hapo unaweza kupiga.
Sikunywaki kanyanga.
Unakunywaka nini? Pombe.
Maji.
Bwana, huyu ni mchekeshaji ambaye anatoka Tanzania lakini ni wa asili ya Kongo tarafani Fizi. Gatuzo Anyanga. Bwana, tuambie upo mjini Baraka leo, kipi kimekuleta sana zaidi sana?
Mjini Baraka nimeletwa hapa na mambo mawili, nimeletwa na ndugu zangu Happy Gang ndo amenifikisha hapa mpaka hapa sasa. Kama niko hapa Baraka ni watu wa Happy Gang, na kwa kuwa niliona siwezi nikatoka hapa bila kufanya kadogo na batu ya Baraka, ndo nitacheza season 2 ya Maala hapa Baraka na wasanii wa hapa Baraka.
Na ili mfikie kufanya ile kitu ambayo mliifanya kwenye show na wasanii wa Baraka, je, mlifanya ile ambayo wanasema entraînement? Ha?
Hatukufanya entraînement kabisa njo yenye hatukufanya, maana si tulifikaka juzi bosiku na tukio ikawa jana.
Okay.
Ule muda wa kusema eti tunaweza pata muda wa kufanya entraînement, hatukupata muda kabisa wa kufanya entraînement.
Lakini tukiangalia kama sisi tunasema entraînement au tunasema tunaweza tukasema mafunzo, mazoezi kwa Kiswahili, mazoezi.
Mazoezi.
Na tukio liliendeka vizuri, action zilikuwa sawa. Kwa maana mlifanya mpaka action zikuwe sawa vile sababu watu wenye walifanya mazoezi.
Ndio. Unajua sisi ni waigizaji, na waigizaji ukimpa tu key atafanya tu, utafikiria labda alifanya entraînement, lor hajafanya hata entraînement.
Kwa nini sana unakazia sana neno entraînement Gatuzo?
Ni kwa sababu nimeshangazwa kusikia neno entraînement, ni neno nilikuwa sikia hapo nyuma sana.
Bwana, hapa tutacheka sana jamani, maana Gatuzo ameanza na bado hatujamaliza mahojiano. Ameanza mwanzo tu, ameanza na mambo ya entraînement. Basi tunaendelea. Bwana, ulisema kwamba kuna watu ambao walikuleta hapa Baraka.
Ndio.
Ulipitia njia gani?
Njia ambayo nimepita bila entraînement hatungefaulu.
Okay.
Maana entraînement ilitusaidia viungo vya mwili. Tulipita njia ya Burundi, tukafika Burundi, tukavuka, tukakia ya Uvira kumamoto tata. Tusingekuwa napiga ma entraînement Hatungetoboa.
Amngefika entraînement. Okay, poa sana. Lakini Gatuzo, kwa muonekano wako mimi nashangaa sana kukukuta hivi, maana nilifikiria kuwa ni bonge la mzee sana. Lakini leo ni kama kijana sana, kijana ambaye unakuwa ni kama chipukizi chipukizi hivi, maana naona mwili fresh kifua chote kabisa.
Ndio.
Naona. Sasa vipi, kipi sana? Ukiwa kwenye action unakuwa mzee, lakini hapa nakuona kijana sana.
Ni sawa na mchezaji akiwa kwenye entraînement huwa anavaa tu kilote ya kawaida, akiingia mumache njo tunavala vareze.
Okay.
Kwa hiyo ukiniona hivi ni sawa na mchezaji mwenye iko ku entraînement.
Leo tupo na Gatuzo, yani tunajipakulia.
Ndi.
Nimeanza mimi kucheka, je, wewe sasa anakwambia entraînement. Gatuzo, sawa. Tunataka utupatie idadi au majina ya watu labda ambao wamekutoa Tanzania kufika Baraka. Maana so mchezo kutoa zaidi. Mmekuja wangapi kwanza?
Hapa tumekuja watu watano.
Watu watano.
Ndiyo.
Kuna nani na nani?
Kuna mimi, kuna Karemana, kameramana nani, Karemanami, ala Karemanami, kameranamani, kameranami.
Cameraman. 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 Sawa, tunaenda hivyo basi. Tunaenda hivyo.
Na kuna wasanii wangu na Mama Ngwengwe.
Na Mangwengo ndo nani?
Mama Ngwengwe ndo mkono wangu wa bavu yangu ya kushoto.
Kwa Kongo tunasema kope, hiyo ni kope yako.
Kope yangu au naweza nikasema ni boro yangu.
Bora yako. Okay, na kina nani? Tano wameenea.
Na chuma,
Chuma. Chuma aligiza, mmeshawahi kuigiza naye?
bandi, ule bandi, bandi ya maala movie zote tu yeye ndio anakuwaka bandi.
Movie gani? Bandi.
Anapiganaka.
Kweli?
Tuko na Ozirisi mtu mkubwa, mtoto wangu.
Mtoto wako umeshazaa?
Nimezaa kwenye filamu lakini watoto wangu bado ni watoto kule.
Tanzania una wake wangapi?
Na wake watatu.
Wangapi? Wangapi?
Na wake watatu.
Wote unawamiliki?
Nana natamba nao.
Kweli? Hebu tuambie basi majina ya mamanaja ambao walikutoa Tanzania kufika Baraka.
Mama Naja ambao alinitoa Tanzania kuko bwana Prince,
Prince na nani?
na Capro,
Capro,
na Venus.
Venus,
Ina maana ni group yao ya Happy Gang.
Happy Gang inapatikana hapa mjini Baraka.
Hapa mjini Baraka kabisa.
Na baada ya wenyewe kuanza kukufikia, kabla hujafika Baraka, walikukuta Tanzania ama mlizungumza kwenye simu tu?
Tulizungumza kwenye simu lakini walinitumiaka mtu kunifata Tanzania.
Okay.
Tukaenda kufanya zile makoro, yani mikataba kwenye mtu kwa mtu hivi.
Mako mikataba, macho kwa macho, meso meso wanasema.
Face to face.
Yes. Okay. Na ikiwa alikufikia, jambo gani la kwanza ambalo alikuambia wewe kama Gatuzo?
Waliniambia kuwa wananihitaji sana. Nikauliza, munanihitaji? Mi ni Mungu?
Okay.
Kasema pana, we sio Mungu. Haya basi, kama we sio Mungu, imeisha hiyo. Tukafanya akoro, wakana bezwa mie mpaka gisi walinitumia franga, nikakuya hadi hivi gisi niko hapa tu, ni hawa vijana ndo amenileta, hawa miamba hapa.
Ndo wamekuleta.
Ndo amenifikisha hapa.
Hebu tuambie wamekupa kiasi ngapi, kiasi gani cha pesa mpaka ufike hapa Baraka?
Mpaka nifike hapa watu watano walinitumia $350 ya transport.
Ya transport. Hapa tunazungumzia malipo, walikulipa kiwango gani cha pesa?
Malipo ambayo walinilipa kwenye show na sio moja, walinilipa $470.
Pesa nyingi sana hizo.
Ndiyo, ni nyingi kabisa.
Kweli. Na unafikiria kuwa hizo pesa zitarudi?
Ni lazima niwarudishie hizo pesa, maana hatutofanya show moja.
Baada ya hapa mnaelekea wapi?
Baada hapa tunaelekea Sebele.
Sebele.
Baada hapa tunaelekea Sebele.
Kweli eh? Baada ya kufika Sebele mtachukua maamuzi mengine gani? Je, Mama Najwa atakuwa alikuambia kwamba baada ya kutoka Sebele mtaelekea sehemu nyingine?
Kwanza baada ya kutoka Sebele kutakuwa mpango Mwengine kule kule Sebele vile.
Okay.
Kama ni so ilwa Lubumbashi balebo nos, kama ni so ya Dubai balebo.
Na watu wa Sebele utawaambia nini, wajiandae kuhusu nini kutokana na show ambayo inakwenda kuandaliwa maeneo ya Sebele?
Nitake tu kuambia watu wa Sebele, sisi watu wa Baraka tunaga zile ndondo ndondo. Nikisema ndondo ina maana nyudu nyudu. Kwa hiyo wajanda
Nyodo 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 kwa Kiswahili kingine
ule bumajivuno vuno kujionaona.
kujiona, kujisikia.
Kwa hiyo sisi ni wamoja.
Okay.
Sisi ni Wabembe. Japokuwa makabila mengine natupenda, lakini sisi ni wamoja. Kwa hiyo wajiprepare bien na zile saki zao za pumo zile, huenda mtu akose ana ashi entema. Waziandae bien.
Ko waandae ile nyingine ambayo itakuwa inasaidia ya ziada ya reserve yani.
Ya ziada ndio. Junike ole bone na tunisubala tubone ndi.
Sawa Gatuzo, tunazungumzia kuhusu swala la movie sasa. Maana kwenye kazi zako kuna movie ambazo zina trend hadi sasa, yani zimetoboa, zimeenda.
Ndi.
Kuna movie ya Maala kama sijakosea hivi, na ni movie ambayo imetoka sana, hata watoto huko mitaani ukiwauliza kuhusu neno Maala wanakuambia ni nani ambaye amefanya ile movie.
Ndi.
Na kipi ambacho ulitaka kukimaanisha sana, ulipendelea nini sana kuweza kufanya ile movie?
Ile movie nilitoa tubo shauri kwa jamii yetu sisi, maana kuna wazee ambao akipishana na mtoto hivi anatoka sokoni, unakuta anageuka kuangalia mtoto nyuma mwenye iko saa mtoto wake ama alole maala ngama apakila.
Maala. Maala mamwe.
Kwa hiyo nilitoa tu kama ushauri tu kwa wazee wetu, hali kama zile sio nzuri kwa wanetu, tunawapotosha.
Na nikitizama nikikumbuka kwenye show uliigiza ulikuwa unamtizama dada yule ambaye alikuwa anajiosha miguu. Oh? Baada ya ile kulikuja Chuma na alijaribu sana kukutikisa, lakini ulikuwa mawazo ilikuwa kule.
Akili ashiba akili kwina ama.
Ilikuwa naenda kwa Maala. Sasa ile kitu ya yeye kufika na kutikisa, na kuchukua kukutikisa pale kwa ziada zaidi ili uweze kurudisha akili, iliwezaga sana kuwapatia nafasi gani au sehemu gani sana kwenye movie?
Ile ilitupatia nafasi ya kuboresha zaidi kwenye ile nafasi.
Okay.
Me hisia na mwili vyote vilikuwa vishavunjika pale.
Kweli.
Kwa gisi alikuwa nitingiza, nilikuwa fikiria ni garso wangu juu njo alikuwa anazoea zoea kunitingiza kumkono wa bega hapa koshoto.
Okay.
Garso wangu. Sa alivyokuja kunishika mawazo ikaenda lada ni nani? Ni garso wangu, sikujuaka kama ni bandi.
Kweli. Bandi nani Chuma?
Chuma.
Na tunazungumzia aussi kuhusu movie ya Mashimbola. Inakuwa ni movie ambayo inakaribia sana Maala, maana nayo inasonga kwa sasa. Na tukitizama sana historia ya Mashimbola, mambo neno Mashimbola ni mambo ya zamani.
Ndi.
Sijui ulifikiria nini sana ili kuweza kufanya movie ile?
Kilicho nituma mimi nifanye ile movie ni kwa sababu vizazi vyetu sasa sisi vipo kama zamani, kwa sababu sisi tulizaliwa na ni michezo mingi ambayo tulifundishwa na wazazi wetu kipindi tuko watoto, tukaonyeshwa asili, jinsi ya kuishi mwasili.
Okay. Sawa.
Ikifika jioni wanakonga moto ebulu.
Okay.
Baba anaanza wapelekea hadisi, ilikuwa sungura na panya hivi, sungura mjanja akafanya sungura mayele vya vile. Sasa vizazi vyetu tulivyokomaa sisi, watoto ambao tunawazaa hawana zile tamaduni za zamani. Ndo nikaona acha nijipatie nafasi kukumbusha vizazi vyetu kuwa pale tulipotoka sisi na wenyewe wanapaswa wapapite.
Wapapite.
Maana watoto wengi sasa hivi ukimjua, unajua kucheza alumbe. Alumbe njoo nini? Unaona, anajikuta ajui michezo ya asili. Yaani kifupi ajui ile michezo ya kizamani zamani ya watoto.
Okay, sawa. Hivi tunauliza tofauti na movie au sanaa unafanya kazi nyingine gani?
Mimi utofauti na movie au utofauti na sanaa, mimi sina kazi nyingine.
Ofisi yangu ni sanaa.
Unataka maanisha kuwa sanaa inakuridhisha kwenye maisha yako?
Ndiyo, sanaa inaniridhisha. Inaniridhisha tena vizuri, imenipa vitego uchumi, lakini sivifanyii
Kipi ambacho kinaonesha kuwa sanaa inakuridhisha na unaridhika na matumizi yako yote kwenye sanaa?
ni kwa sababu mimi nalipwa na sanaa.
Kweli. Na watu wa Sebele, Baraka, Misisi, Wabembe wote na watu wote ambao wanasikia au wanaongea Kiswahili ambao watakuwa wakikutizama na kukusikia kupitia redio zetu za kijamii, unaweza ukawaambia neno gani ama ujumbe gani baada ya wewe kukua hapa mjini Baraka na kuhusu movie zako zote ambazo unaziandaa kwa sasa?
Ya naweza nikaambia ndugu zangu wanisapoti, maana mimi ni mgeni, mgeni sio mwananchi halisi. Hii imeimbwa. Kwa hiyo sio mwananchi halisi.
Mgeni.
Wamimbaka hivyo, inabidi mtu akifika anafata wenyeji pale.
Sawa.
Kwa hiyo natumaini wanisapoti mimi. Wanisapoti ndugu yao, niko huku mimi mgeni, wanionyeshe njia, pita hivi, ukienda huko utadumbukia baba, huko kuna makubwa makubwa, wakinipeleka kwa makubwa hapo hivyo nulama.
Unaenda wakikupeleka kwa madogo.
Machenga hapana.
Na labda tuulize, umesema kuwa umekuja na mtu wako wa karibu, ubavu wako. Je, hawajakufanyizia gisi ya kupata yangine mahala au wengine mahala sehemu nyingine hivi?
Baba wameshanifanyizia gisi ya kupata, lakini haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Nafungwa.
Na nani?
Ambaye nimekuja naye amenifunga.
Yaani kwa kuja naye wewe ulimaanisha kuwa kusiwe watu ambao watakusumbua wengine tofauti yake.
Ina maana hivyo nimekuja naye, sitaki usumbufu kwa watu na sitaki bochukozi.
Nini?
Bochukozi.
Buchokozi. Buchokozi ndo nini?
Milando.
Milando. Ushari yani, shari yani, ha?
Yani sitaki buchokozi.
Buchokozi. Waambie neno la mwisho Mama Naja ambao walifanya nguvu ili uweze kuwa mjini Baraka.
Ya na washukuru Mama Najo Happy Gang, Mungu awabariki sana. Wamenifanya nije kufika nyumbani kwetu, maana hapa ni nyumbani kabisa Baraka.
Okay?
Kwa hiyo Mungu awabariki sana na mzidi kuwa na mio kama hivi. Pia bila kusahau ndugu zetu watoto wa Jerome wa kina Ernest wapo kule Misisi wanafanya kazi na wenyewe pia tunahitaji support yao kubwa, maana njo ikiri yabo hawa.
Iwe nyingi. Okay?
Kuko Ernest, kuko Venase, kuko Force Caro the boss, wote wapo. Pia wakina Vunja Bei tunao hapa, watatusapoti, tunawaomba sapoti.
Okay. Na kupitia maongezi haya sisi kwanza kibinafsi, media za Baraka, media za Fizi tunasema shukrani sana na karibu sana Fizi nyumbani kwetu hapa.
Asante sana, sitayasahau maziwa ya Fizi kweli.
Hawezi yasahau maziwa.
Ya Fizi.
Okay. Big up sana. Basi tunafanya mahojiano na wanasanaa wengine ambao Gatuzo alikwenda kuwashirikisha kwenye game zao, na pembeni yangu hapa pana mtu tutakwenda kufanya naye maongezi mawili matatu manne, alafu mwisho tutafunga na manaja ambaye alifanya kazi vizuri kabisa, kazi nzuri ili tuweze kuwa na Gatuzo. Bana, kuna kitu ambacho amemletea Gatuzo, tukione. Leta kwanza hicho kitu.
Zawadi ya karibu Baraka
Hichi ni kitu ambacho Gatuzo amekipata hapa Baraka. Umekipewa muda gani jana?
nimepewa acho usiku na venter.
20 na me
Amesomwa hapa jina hapa.
flag Isaac.
Ndio amechora hii picha hii.
Aliyekupa nani?
Amenipa yeye.
Yeye. Okay, hongera sana.
Asante.
Umemwambia nini ama umempa nini huyu?
Nimeishukuru kwa kuwa mimi sina cha kumpa, Mungu amzidishie tu, nimeishukuru sana.
Okay.
Nikosa tu cha kumpa ila unwashi ntuie bwata ibu itu.
Gatuzo. Me macho yako iko sahihi.
Ni hayo.
Hapana.
Ni hayo.
Fungula kwanza hii.
Ni hayo ni hayo.
Fungula kwanza ile. Fungula.
Ni hayo.
Bana, Gatuzo anakuambia kwamba ni yeye na ni huyu.
Kwa utajiuliza mbona huu mzee, huu kijana na hauna vile vitu.
Si nikwambia maillot inavaliwaka kama mtu anatingia mechi.
Ni jezi yani.
Lakini kama nikingali ku entraînement, siwezi nikavala maillot.
Entraînement. Okay, big up sana. Hongera sana. Tunashukuru mtazamaji na msikilizaji.